Naam, leo katika safari yetu tunaingia kwenye mojawapo ya kauli zenye utata katika Agano Jipya. Sasa tuko hapa katika Warumi 6 na Paulo anaandika hili katika mstari wa 14, hampo chini ya sheria bali chini ya neema. Ngoja niwaambie, msemo huu mdogo hapa umegawanya waumini kutoka kwa kila mmoja. Ni inagawanya makanisa katikati. Imezua mkanganyiko mwingi, maoni tofauti katika jumuiya ya Kikristo kwa ujumla. Na hiyo ni ya kusikitisha zaidi kwa sababu Paulo alikusudia mstari wa 14 kuwa kauli ya muhtasari iliyoleta Wakristo sherehe, si mgawanyiko. Paulo ametoka tu kutangaza habari kwamba hatufungi tena katika dhambi. Tuko salama katika wokovu wetu. Tunaweza kujitolea maisha yetu kwa utukufu wa Mungu. Lakini sasa mstari huu mdogo, mstari huu unatoa muhtasari wa ukombozi wetu kwa neema ya Mungu na bado hii imekuwa mojawapo ya mistari isiyoeleweka sana katika Biblia. Basi Paulo anamaanisha nini anaposema kwamba muumini hayuko tena chini ya sheria? Naam, neno la Kigiriki linalotafsiriwa chini linamaanisha kuwa chini ya mamlaka ya, au unaweza kutafsiri katika utiifu kwa. Paulo anasema hapa kwamba muumini hayuko tena katika utiifu kwa sheria. Sasa yuko chini ya ushawishi unaotawala wa neema. Unajua, kukosa kuelewa Paulo anachomaanisha hapa kunaweza kupotosha kila sehemu ya maisha yako. Kulielewa vizuri kunamaanisha kuhamasisha kila sehemu ya maisha yako. Na hebu niruhusu nitoe hoja, hebu nifanye mambo matatu ya kuzingatia hapa. Kwanza, Paulo anasema kwamba Mkristo hayuko chini ya matakwa ya sheria ili apate kibali cha Mungu. Sasa kumbuka, wokovu ni kwa neema ya Mungu licha ya ukweli kwamba tunavunja sheria. Pili, hatuko chini ya adhabu ya sheria. Paulo anaandika baadaye hapa katika sura ya 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi, yaani adhabu ya kuvunja sheria, ni mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maneno mengine, wokovu ni zawadi na kila mtu anayepokea ameivunja sheria ya Mungu. Hivyo basi, wokovu haupewi wale wanaoweza kutimiza kikamilifu orodha ya sheria. Sheria yote inatolewa kwa watu wanaotaka uhusiano na mkombozi kwa neema kupitia imani, wakiwa tayari wamevunja sheria. Sasa, kushindwa kuelewa aya hii kumesababisha wengi kuishi maisha ya ulegalisti. Wameandika orodha yao, wanaiangalia mara mbili kwa namna fulani, na wakati huo huo wanakosa uhusiano huu unaotolewa bure kwao kwa neema ya Mungu. Niruhusu nifanye tofauti chache kati ya ulegalisti na neema hapa. Kwanza, kiwango cha ulegalisti huwa cha nje kila wakati. Kiwango cha neema kiko ndani. Sheria inahusika na utii wa nje. Naam, huo ndio wajibu wake. Na kadri tunavyotii sheria zaidi, ndivyo jamii yetu itakavyokuwa na mpangilio zaidi. Na kwa njia hilo ni jambo jema. Hata hivyo, hilo linahusiana tu na mpangilio wa nje. Halina uhusiano wowote na nguvu ya neema ambayo ni suala la moyo. Niruhusu niweke hivi. Unaweza kusimama kwenye alama zote za kusimama barabarani, unaweza kutafuna chakula chako ukiwa umefunga mdomo, unaweza kufika kazini kwa wakati, unaweza kufuata maagizo yote kutoka kwa wale walio juu yako. Unaweza kuwa raia wa mfano kwa nje na ukawa kabisa mpagani, mwovu ndani kwa mawazo na matamanio yako. Kwa upande mwingine, neema huanza, inafanya kazi ndani ambako hakuna mtu anayeona isipokuwa Mungu, na hapo ndipo anapofanya kazi kubadilisha mawazo yetu, mipango yetu na mitazamo yetu. Unaona, neema hufanya kazi kutoka ndani kwenda nje. Sasa hebu nitoe uchambuzi mwingine hapa.
Pili, kwa kuwa kiwango cha ulegalisti ni cha nje, inafuata kwamba msingi wa ulegalisti ni sheria, ilhali msingi wa neema ni mahusiano. Ulegalisti daima utazingatia mambo madogo madogo. Daima huongeza chumvi kwenye mambo yasiyo ya msingi maishani, yale mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha maoni ya pili. Na niambie, hicho kitabu kimekuwa kikuuza sana kila wakati, hasa katika ulimwengu wa dini. Msingi wa ulegalisti ni kutii kwa nje. Msingi wa neema ni tabia ya ndani. Unaona, ulegalisti unajali zaidi kile watu wanachofanya. Neema inajali zaidi watu ni akina nani. Na kwa kweli tunapenda ulegalisti kwa sababu unaweka sheria ambazo zinaonyesha jinsi tulivyo wazuri tunapozifuata. Neema inaunda uhusiano huu na Mungu unaotuonyesha jinsi Mungu alivyo mwema. Na kwa njia, si ajabu kwamba kiti cha enzi cha Mungu kinatajwa katika Waibrania saa 4:16 kama kiti cha enzi cha neema. Kumbuka, unaweza kukikaribia kiti chake cha enzi kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaenda kuhusiana nawe kwa neema kupitia mwanawe. Sasa ngoja nikupe tofauti ya tatu kati ya sheria na neema. Lengo la uhalali ni kufuatana. Lengo la neema ni mabadiliko. Wanasheria wanaonekana kufarijiwa na watu wengine kufanya mambo yale yale wanayofanya au hawafanyi. Wao huunda vikundi vidogo. Wanajihisi salama wanapokuwa karibu na watu walio na orodha sawa ya mambo ya kufanya na usifanye. Sasa kwa kweli, kila mmoja wetu amekutana na tatizo hili mapema maishani, hata tukiwa watoto wadogo. Inaitwa shinikizo la rika. Ni shinikizo kutoka kwa wenzako kuvaa sawa, kuzungumza sawa, kufikiri sawa. Sasa uhalali, wapendwa, ni aina ya watu wazima ya shinikizo la rika. Lakini ngoja nikuambie, ni hatari zaidi kwa sababu inaambatanisha jina la Mungu kwenye orodha hiyo ya sheria na inaamua kwa ajili yako nini kinampendeza Mungu. Na pia ni hatari kwa sababu inategemea mambo ya nje. Kwa hiyo inawezekana mtu akafuata mambo ya nje bila kubadilika kweli ndani. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mwenyekiti wa bodi ya mashemasi au kiongozi wa chama cha wamisionari kwa sababu anaonekana kufanya kila kitu anachotakiwa kufanya, lakini wakati huo huo anaweza kuwa na tabia ya ndani ambayo ni tofauti kabisa na ile anayoionyesha nje. Sasa nataka kuongeza tofauti moja zaidi hapa tunapozungumzia mada hii. Hii hapa. Matunda ya uhalali ni woga. Tunda la neema ni ushirika. Unajua, Musa alipoleta zile mbao za mawe chini kutoka mlima Sinai, yeye hakuleta uhuru, alileta sheria. Sasa iliundwa kuleta ustaarabu, ambalo ni jambo zuri, lakini ustaarabu hauwezi kuunda hali ya kiroho. Lo, hiyo itachukua tukio lingine la juu ya mlima kuleta uhuru. Tunauita mlima Kalvari. Msalaba wa Kristo umetukomboa kutoka kwa roho ya woga na kuibadilisha na ushirika na Mungu. Msukumo wa kumtii Bwana leo sio woga kwamba Mungu atatupiga kutoka mbinguni tukikosea. Hapana, motisha yetu ya kuishi maisha matakatifu ni shukrani tuliyo nayo kwa Mungu aliyetuonyesha upendo na kujitoa kwa ajili yetu msalabani kupitia mwanawe Yesu Kristo. Uhalali huleta woga na hiyo huzaa hatia zaidi tu. Neema kwa upande mwingine inaleta ushirika na hiyo huzaa shukrani kubwa zaidi.
Ninamkumbuka Matthew Henry, mfasiri maarufu wa Biblia wa mwanzoni mwa miaka ya 1700. Siku moja alivamiwa na wezi, na hebu nikuambie, kuibiwa ilikuwa tukio ambalo lingeweza kumfanya ajiulize kama Mungu anampenda, au labda kama Mungu amekasirika naye, au pengine hakuwa anaishi kama inavyopaswa. Lakini badala yake, mwishoni mwa siku hiyo, Matthew Henry aliandika haya kwenye shajara yake. Hivi ndivyo alivyoandika: Kwanza, na niwe mwenye shukrani kwamba sijawahi kuibiwa kabla. Pili, ingawa walichukua pochi yangu, hawakuchukua uhai wangu. Tatu, ingawa walichukua vyote nilivyokuwa navyo, havikuwa vingi. Nne, na niwe mwenye shukrani kwa sababu ni mimi niliyeibiwa na si mimi niliyeiba. Naam, hiyo iliandikwa na mtu ambaye aligeuzwa ndani kwa kanuni ya neema, na alionyesha hilo hapa kwa mtazamo wa shukrani, shukrani kwa Mungu wa neema yote ambaye alikuwa wake. Haikumfanya aogope kwamba Mungu hakumpenda. Ilimfanya ashukuru kwamba Mungu alifanya hivyo. Vema, huyo ndiye uliye wake leo kwa imani katika Kristo, mpendwa, na Bwana anataka kufanya kitu ndani yako leo. Anataka kuwa ile hali ya asili ya ulegalisti, yaani ile tamaa ya kumpendeza kwa kutimiza sheria zote ulizojitengenezea au kujaribu kuwa mkamilifu. Badala yake, anataka ufurahie ushirika wako naye leo. Basi, kwa nini usichukue muda leo kumshukuru Bwana kwa neema yake ya ajabu kweli kweli? Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, wakati ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.